Mimi naitwa Paul Crispin Fungahema, ndio mwenye shule, mwanzilishi wa shule hii ya St. Rosalia Schools au shule hizi za St. Rosalia Schools. Kama tulivyosema, shule zetu hapa tumezisajili rasmi kama primary mwaka 2014. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuna nursery, tuna primary na sekondari. Sekondari hapa tumeisajili mwaka 2022. That's why leo tumeadhimisha mahafali ya kwanza ya form 4 hapa ya hawa nursery St. Rosalia Secondary School, alafu mahafali ya 12 ya nursery na mahafali ya 10 ya grade 7 au darasa la 7. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa shule hizi, na niwaambie waandishi kwamba tangu shule ianzishwe, kila tunapotoa toleo la wale darasa la 7, wengine 60, mara mwisho at maximum tulikuwa na watoto 80, wote wameenda secondary schools. Sekondari nzuri sana hizi labda zinazozunguka hapa, zile za vipaji, wengine wameenda sekondari, wengine wameenda seminary, lakini wote wameshaondoka kwenda huko. Na sasa hivi wale toleo la kwanza kabisa wanamaliza vyuo sasa hivi, chuo kikuu na vitu vya namna hiyo. Na lengo kubwa la kuanzisha shule hii ni kwamba kwanza tunataka kusaidia serikali ya Tanzania kuwasomesha watoto, alafu kutoa elimu bora kwa wanafunzi, alafu kuwasaidia wazazi kuwalea watoto. Alafu kitu kingine ni kwamba sisi hatufanyi biashara hapa kwa sababu shule zetu tunatoa ada ya kawaida kabisa, tunatoa huduma kwamba ni yetu ni kwamba tunataka kupata ile self satisfaction kwamba yani naridhika, tunaona nikiona watoto wanafaulu, wanaendelea kusoma na vitu vya namna hiyo. Na ndio maana tumeanzisha ile NGO yetu sasa ya kusaidia ile ya Pasefo, kwamba tunataka watoto wasaidiwe wale ambao wanahitaji kusaidiwa. Kuna watoto wana akili sana lakini wanashindwa kusoma, unaona. Kwa hiyo ndio maana tumeanzisha ule mfuko mwingine. Lakini kwa wazazi wengine wa kawaida ni kwamba ada hapa nasari kule shilingi 800,000 kwa mwaka, na unalipa mara nne kwa mwaka, kwamba unalipa kwa vipindi vinne, shilingi 200,000 200,000 kwenye ada. Primary shilingi 1,000,000, 250,000 250,000, yani awamu nne. Huko sekondari ni shilingi 2,000,000 kwa mwaka, unalipa kwa awamu awamu vile vile. Kwa hiyo tunawakaribisha wazazi wote waje hapa kwenye mazingira haya ya hapa Kinyerezi, Tabata, wapi. Shule hii ni ya day and boarding. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa shule hii. Tuna walimu wote. Ukiangalia kule sasa hivi hapa kusema kwamba wafanyakazi wote, tuna wafanyakazi karibu zaidi ya 90. Kwa hiyo ni staff wako wote hapa, wako wengi na wako wa kutosha. Huku sekondari walimu wote tulioajiri kwanza ni vijana, wana nguvu kabisa, alafu wana qualifications. Huku wote ni degree holders, ni wale walimu ambao ni walimu, na shule inakaguliwa mara kwa mara. Kuna wakaguzi kutoka udhibiti wa elimu, Wizara ya Elimu kuja kukagua kuona standards kwamba ziko namna gani. But all in all tunamshukuru Mungu sana kwamba tunaendelea vizuri na shule yetu inaendelea vizuri, na hata nyinyi waandishi wa habari waleteni watoto wasome hapa. Kama nilivyosema, usiseme unakaa mbali. Hii ni shule ya boarding na ni shule ya day. Kwa hiyo karibuni sana, na usafiri upo all over. Tuna mabasi yanazunguka kote huko. Ukiona St. Rosalia tu ujue kwamba ni shule za huko. Alafu kitu kingine tunamshukuru Mungu sana hapa tunawatunza watoto, tunawapa elimu ya kawaida au wengine wanaita elimu dunia, na vile vile tunawapa na elimu ya dini, dini zote. Hatuchagui mtoto hapa kwamba huyu labda Muislamu au hapana. Hii ni saint, maana yake ni Mtakatifu Rosalia, kwamba yeye anawapokea watu wote. Tunapokea watoto wa dini zote na tunasoma misa hapa kwenye hapa ni mahali pazuri sana, mahali naitaga mahali patakatifu hapa. Mtoto akiingia hapa hata kama alikuwa na mzito namna gani lazima ataelewa tu. Walimu wetu ni wazuri, wanawafundisha vizuri, tunaombea watoto, tunasali nao kwenye misa kama mlivyoona leo padre anakuja pale, tunaadhimisha ibada ya misa takatifu kwanza. Sisi ni Wakatoliki, kwa hiyo lazima tunamuita padre kuja hapa. Imagine leo amekuja baba paroko mwenyewe wa Kinyerezi yule Father Francis kuja kusoma misa hapa. Na hatuanzi graduation yoyote katika graduation zangu bila kuwa na misa kwanza. Tunaanza na misa alafu graduation kama hivi. Ndio maana mambo yote yanaenda vizuri. Otherwise tunashukuruni sana na nyinyi kama waandishi wa habari tunashukuruni sana kwenye mitandao yenu, kwenye radio zenu, kwenye TV zenu, jinsi mnavyozihamasisha na kuzitangaza shule za namna hiyo. Hiyo inatupa moyo sana. Kwa mfano rafiki zangu sana, niotaje kile chombo cha habari au nisikitaje?
Taja.
Nisikitaje?
Kitaje.
Nikitaje ITV tulikuwa na muda mrefu sana tangu shule tunaanzisha, wanaweka vipindi vile vya watoto, vipindi vya kawaida, wanatuhoji taarifa za habari, vitu vya namna hiyo. Unaona? Na nyinyi sio mtachaje na hela nyingi, sasa tuna hela hapa, tunatoa huduma. Kwa hiyo waandishi wa habari, huyu kijana manager jana alivyoniambia kuna vyombo vya habari karibu 10 vinakuja hapa, nikasema waje zaidi hata 20 mje kusudi kuitangaza shule, watu waje wapate huduma hapa. Na shule ya sekondari sasa tunaongeza kama mnavyoona kule, tunaongeza tena madarasa mengine na ofisi zingine, tunataka watoto wengi zaidi waje hapa.
Sasa hivi tuna karibu watoto karibu 600 700 huko, lakini tunahitaji watoto wengi zaidi waje hapa kwa sababu nafasi bado zipo za day, za boarding na vitu vya namna hiyo.
Asante. Na moja ya changamoto imetajwa pale, si wanafunzi si walimu, kwamba ni ugomvi wa wanafamilia unawaathiri sana watoto kitaaluma.
Yeah. Yes.
Una wito gani?
Wito wangu ni kwamba sisi kama wazazi, mimi mwenyewe ni mzazi na watoto watatu, Peter, Anton na Rosalia, lakini kuna familia zingine tumesema vile ni kwamba wazazi wanaweza kugombana nyumbani. Unagombana na mke wako, unafanyaje, alafu baba unaweza kusema simlipie mtoto wako ada. Usipomlipia hapa sasa hatuwezi kumpokea. Eventually mtoto tunamfukuza shule. Sasa unampa karaha yule mtoto. Yani ule ugomvi wenu unawaathiri watoto. Kwa hiyo ombi letu ni kwamba wazazi gombaneni huku, lakini mthamini elimu ya mtoto. Mlipieni mtoto asome. Yani mgombane fanyeni, lakini mtoto asome. Asome apate elimu awe na maisha yake. Mnapogombana alafu mnamwachisha mtoto maisha au mnatengana, mnasema kwamba nakupa talaka, mtoto unamrudisha labda kijijini au wapi, mtoto labda yuko tayari hapa. Kwa sababu akiingia hapa, unaona wale watoto kwa mfano wale wanaongea pale Kifaransa, yani tayari ana elimu yake kichwani. Unapomwachisha masomo yale, manake unamshusha, unamrudisha. Wenzake wanaenda mbele, wewe unamrudisha nyuma. Kwa hiyo ndio tunasema kwamba wazazi, hata kama mkigombana au namna gani, shetani akiingia mle ndani, mtoeni yule shetani, watoto wasome. Watoto wasome. Kwa hiyo hatutaki wazazi wagombane to the extent kwamba inawaathiri watoto kwenye maendeleo yale ya kielimu.
Sasa Mkurugenzi, umezungumza kwamba kuna mnawasaidia watoto ambao hawajiwezi.
Ndio kitu tunachokisema.
Kuna mtu ambaye anatazama TV saizi anataka kufahamu vigezo gani ambavyo mnavizingatia sana.
Yes. Ndio. Vigezo ni kwamba umeuliza kitu kizuri sana, na hiyo ndio nia yetu mojawapo ya kuanzisha shule, kwamba pamoja na wazazi wale wa kawaida wenye uwezo wa kuwasaidia watoto na nini, tunalenga vile vile wale watoto ambao wana akili, wana hamu ya kusoma, lakini wanashindwa kulipiwa ada. Wanashindwa kulipiwa kwa sababu ni mtoto yatima, wazazi hawajiwezi kabisa, au kuna shida imetokea, mtoto yuko mtaani tu. Sasa tumesema hivi kwa sababu hii tulikuwa tayari na plan hiyo ya kuingiza watoto, lakini challenge tuliyopata ni namna ya kuwapata wale watoto. Kwa hiyo ikatokea NGO moja ni ya Uholanzi, ile ya Tan Kids. Kuna wazungu fulani walifanya research. Kwa hiyo wale wanawatafuta wale watoto, wakisha watafuta watoto alafu wanatafuta shule za kuwapeleka, shule ambazo zina nia kuwasupport watoto wa namna hiyo. Unaona? Sasa tukiwapata watoto wa namna hiyo ambao wamepita kwenye mchujo mzuri, kwa sababu ukitangaza kwa mfano kwenye mahafali hapa kwamba nawasaidia watoto, kila mmoja atamleta waongo na nini, kwa hiyo huwezi kujua yupi ni yupi. Kwa hiyo tunawachuja, alafu tuna lazima achujwe. Yani ajulikane kabisa kwamba huyu ni mtoto yatima, hana baba, hana mama, hana mjomba, hana, yani yuko helpless, yani hawezi. Na wapo watoto wa namna hiyo kwa level zote, hata chuo kikuu. Mama anaweza kuondoka, baba kaondoka, mtoto yule akaacha hata kufanya nini? Akaacha hata kusomeshwa kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo tunawatafuta watoto wa namna hiyo kwamba huyu mtoto hajiwezi kabisa, baba hawezi, mama hawezi, wazazi hawapo, lakini mtoto anataka kusoma, then tunawasomesha. Au watoto wako hapa wengine, baba labda amefariki, mama amefariki, wote hawapo, na yule mtoto sasa anaondoshwa kwenye shule, labda anapelekwa shule nyingine hizi za kawaida au namna gani, tunamwambia hapana, watoto kama wale tunawasomesha vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo maana yake ni hiyo kwamba mtoto yule sio kwamba kurupuke tu mzazi kwamba namleta huyu huyu mimi sina uwezo wa kumlipia, hapana. Tunaangalia vigezo vingi sana mpaka mtoto tuweze kumpokea kwamba huyu kweli hawezi. Kwa mfano waliopo hapa wengi ni wale watoto wa mitaani. Ukimuuliza baba yuko wapi, hayupo. Mama yuko wapi, hayupo. Nani? Kwa hiyo yupo tu, lakini ana uwezo wa kusoma. Kwa hiyo mtoto kama yule tukimuokota, manake tunamsomesha. Unaona? Na hata nyewe waandishi wa habari mkimuona mtoto anaamini kwamba kweli kwa viwango vyote hana address yoyote, yani hawezi, mleteni hapa, tunampokea. Lakini sio ni uongo, kwa sababu watu wengi sana ni waongo. Hatutaki mtu muongo. Kwa hiyo lazima well scrutinized, tumjue, tumuone, alafu then tunaweza tukampokea. Na kama tulivyosema, baada ya kumpokea ndio maana tumeanzisha hiyo NGO yetu sasa ya kuomba watu wasaidie. Unaona mgeni rasmi pale kwa mfano amesema mimi natoa milioni 1, kaja mwingine milioni 1.5, anaweka kwenye ile NGO. NGO ya kwetu ambayo tumeanzisha ya Paul and Asela Foundation Pasefo. Hiyo kazi yake ni hiyo, kuwachuja wale, kupokea hela na kufanya vitu vya namna hiyo. Right. Lingine, karibuni sana.
Hapana.
Mimi lingine nawakaribisha sana, na ndio tunataka kusema mwanzoni kwamba nyinyi waandishi wa habari